Ni GB64, sawa, niko katika viunga hivi, sawa, katika kuja kufurahia, sawa, kufurahia furaha yangu, sawa, katika kufurahia furaha yangu ya kuja kuipokea timu yangu, sawa, kutokana na kulichukua kombe la nini, kombe la Mapinduzi katika viwanja vya Amani Stadium, nikiwa na ndugu zangu wa Helabet ambao jana wamenipa furaha kubwa, sawa, katika kupata katika kupumulisha mkeka wangu ambao jana niliipa timu yangu ya timu ya Simba, sawa, kuweza kushinda goli 1-0 ili kuweza kulichukua kombe la nini ya Jamhuri ya Muungano. Na leo tuko hapa, nipo karibu karibu, sawa, na viwanja vyetu hivi vya kuja kuipokea nini, kuipokea timu yetu. Lakini kikubwa ni mechi ya jana. Tunapozungumzia mechi ya jana wachezaji wamecheza katika vile vitu vitatu ambavyo kila siku mimi navizungumzia, yani commitment, space and what and time, kwamba wachezaji wamejituma, wachezaji wamejua muda gani waweze kufanya nini kudefense, wachezaji wamejua jinsi gani muda gani wa kwenda kushambulia, na wachezaji jinsi gani wanaweza kutumia nini matumizi ya nafasi. Tumepata goli moja, tumeweza kupata nini? Kupata ushindi wa goli 1-0 na timu ya Azam ili kuweza kufanikisha katika swala letu zima la kupata taji la kombe la nini, kombe la Muungano. Kwa kifupi, mechi ilikuwa nzuri, sawa, mechi ilikuwa ya kuvutia. Azam walikuwa full team, ingawa Simba tulikosa wachezaji wetu takriban wachezaji wanne, sawa, katika kikosi chetu nini, kikosi chetu namba 1. Lakini all in all nawashukuru Helabet, sawa, kampuni pendwa ya kuoldi, sawa, ya kubashiri ambayo iliniwezesha jana kupata takriban 200,000 na, sawa, kutokana na mkeka wangu jana kwa timu nilizowapa, timu zote zimenipa nini, zimenipa mafanikio. Na leo hapa ninafurahia vitu viwili, ninafurahia kombe la Muungano na ninafurahia vile vile mkeka wangu umepumua. Kweli nilikuwa na shida hela ya kodi, lakini mwisho wa siku hela nimeipata jana usiku. Yaani jana ilikuwa ni furaha yangu, yaani nimekesha macho na familia yangu kutokana na hela niliyoipata kupitia mkeka wa nini, mkeka wangu ambao niliucheza katika nini, katika kampuni ya kubashiri ya Helabet. Lakini kikubwa watu wa Simba tusije tukafanya nini, tusije tukalemaa, umeelewa, tukatoka katika msimamo wetu, sawa, kutaka timu yetu iweze kurekebishwa, viongozi wetu waweze kujitathmini ili kuijenga Simba iliyokuwa bora katika msimu ujao, kutokana na target zetu zote mwaka huu zimefanya nini, zimefeli. Lakini all in all, vile vile nawapongeza wachezaji, nawapongeza viongozi, nawapongeza na wanachama wenzangu pamoja na mashabiki walioenda kuisupport timu Zanzibar. Ingawa mimi sikupata nafasi ya kwenda Zanzibar, nilikuwepo hapa Dar es Salaam, sawa, na kuiangalia mechi hiyo ndani ya Dar es Salaam kutokana na matatizo yaliyonikuta bado kiafya, vile vile hata kiuchumi bado sijatengemaa, na ndio maana sikuweza kwenda kuisupport timu. Lakini all in all, leo niko katika viwanja hivi kuisubiria timu yetu ili tuweze kuipa mapokezi yaliyokuwa sahihi. Lakini kikubwa kingine cha kusisitiza kwa mashabiki wenzangu wale ambao tayari washaanza kujisahau na kuona kwamba kama jana vile tumeshamaliza tayari. Tumeshamaliza na tayari tushatengeneza timu iliyokuwa bora. Hapana. Sawa, tuwe msimamo wetu ule ule, sawa, tuweze kuongea timu yetu inapokosea, sawa, inatakiwa tukosoe, na timu yetu inapopatia inatakiwa vile vile tufanye nini? Tuweze kusifia. Lakini all in all tuwe kitu kimoja, tutengeneze slogan yetu ya Simba nguvu moja ili kuweza kufanikisha, sawa, kufanikisha kutengeneza Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa bora. Na vingine mashabiki wangu vile vile na wasa, kama unataka kubeti basi kampuni bora ambayo Mwamba GB64 huwa nacheza nayo, huwa natamba nayo, ambayo inanipa maokoto. Ninapokuwa na shida yangu tu basi naitimiza kwa kupitia kucheza nini, kucheza na kutengeneza mikeka nini katika kampuni ya Helabet, kampuni ambayo sawa haina mbambamba, sawa, kampuni ambayo iko sahihi, kampuni ambayo ina odi ambazo zilizokuwa sahihi, ambazo zinaweza zikakuwezesha ukapata pesa ili uweze kufanya nini, kusolve matatizo yako. Helabet ni kampuni sawa ya kubeti ambayo haina mbambamba. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kama mpenzi na ni kipenzi chenu GB64 ndio sehemu ambayo ninajidai, sawa, nikiwa na shida zangu. Kwa mfano kama jana nilikuwa na tatizo la kodi, mama mwenye nyumba ananisumbua, lakini mwisho wa siku nikachukua mkeka wangu nikautandika, nikaweza kufanya nini, kufanikiwa, sawa, nikapata jana 240,000. Kwa hiyo all in all, mashabiki zangu, fuata Helabet ilipo, ingia katika simu yako, tafuta nini, tafuta website ya nini ya Helabet, nenda katengeneze mkeka wako, utaenda kufanikiwa. Kama unavyoona hapa odds zote, mkeka wako ni ushindi wako. Jisajili sasa upate T-shilling, sawa, milioni 3 ambayo inakuwa kama bonus. Na tovuti yao ni www.helabet, sawa, .company.tz. Hii ndiyo kampuni ya kubashiri ambayo haina mbambamba. Welcome.